Maandiko matakatifu yanasema sumu taswihu, fungeni mtapata afya, na ndiyo kitu ambacho waumini wa Kiislamu wanasisitizwa sana katika kipindi hichi. Lakini kwa upande wa Kristo wao wanasisitizwa kufunga kwa resma. Mimi naitwa Saidi Tuntu, ukiniita mfalme katika anga za kimataifa itakuwa ni mujarab kweli kweli. Kwa wakati huu nipo na Bwana Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data, kwa ajili ya kuangalia robo fainali ambapo tayari ratiba imeshapangwa ya kwamba tarehe 29 wanakutana Simba Sports Club dhidi ya Al Ahly, tarehe 30 Dar es Salaam Young Africa dhidi ya Mamelodi. Muda ni saa 3 kamili usiku. Bwana Ramadhani Mbwaduke, uko vizuri?
Naam. Mimi niko vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu bwana.
Mambo yanataradadi kweli kweli.
Kabisa. Si umesisitiza masuala ya Kwaresma, umesisitiza kufunga Ramadhan, na mimi ni Ramadhan, si unajua?
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tuna enjoy.
Mashallah bwana.
Hakika.
Bwana Ramadhani Mbwaduke, tarehe 29, tarehe 30 hapa mnyama pamoja na Dar es Salaam Young Africans wanakichapa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa.
Yeah. Kabisa.
Kwa upande wako we unaizungumziaje hili?
Kwanza naona ni jambo kubwa kwa taifa. Unavyozungumzia tarehe 29 unamaanisha Ijumaa, lakini tarehe 30 ni Jumamosi.
Ndio. Hakika.
Kwa hiyo hatimaye CAF wamekata mzizi wa fitina kujua nani anaanza na siku ipi. Simba wanaanza na Al Ahly kama ulivyosema Ijumaa, alafu the following day, siku inayofuata Jumamosi, ni Yanga dhidi ya Mamelodi.
Ndio.
Hili ni jambo kubwa kwa taifa, ni jambo la kihistoria litakuwa, kwa sababu ndio mara ya kwanza itakuwa ilivyo hivi sasa kwamba taifa la Tanzania kuwa na timu mbili kwa wakati mmoja katika hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, michuano yenye hadhi ya juu zaidi ya klabu barani Afrika chini ya usimamizi wa shirikisho la soka barani Afrika CAF.
Ndio. Hakika.
Sasa siku hizo mbili zitakuwa ni za kipekee, na sio tu kwa mimi ninasema au kwa Mtanzania yote atasema, isipokuwa CAF wenyewe katika taarifa yao kuhusiana na ratiba hii wanaeleza kwamba ni tukio kubwa sana kufanyika katika Tanzania kwa kuzivutia timu mbili kubwa kwa sasa barani Afrika kwa maana ya hadhi kwenye viwango vya soka vya CAF. Tunazungumzia Al Ahly ambao ni mabingwa watetezi wa michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika, wanatua nchini, wanakuja kucheza Ijumaa dhidi ya mnyama Simba.
Ndio.
Halafu kuna Mamelodi Sundowns, the Brazilians, Abafana Bastyle, Cabo Yellow, majina yote haya wanajiita wenyewe.
Ndio, majina yote hayo.
Yes, Masandawana wanakuja kucheza na Yanga Jumamosi.
Ndio.
Hawa Mamelodi ndio mabingwa wa michuano mipya iliyoanzishwa na CAF hivi karibuni iitwayo African Football League, yani ligi ya mpira wa miguu barani Afrika. Ni michuano inayoambatana na fedha nyingi. Mamelodi wameitwaa hivi karibuni. Kwa hiyo Mamelodi ni timu ambayo ipo kwenye kiwango bora sana, ni miongoni mwa zile zinazotajwa kwamba zina nafasi kubwa ya kutoa ubingwa. Inakuja nchini na ni miongoni mwa mamilionea kwa sababu yenyewe umiliki wake ni chini ya familia ya Dr. Patrice Motsepe ambaye ndio rais wa CAF na anatajwa kuwa miongoni mwa matajiri 10 barani Afrika. Yeye anatajwa ni tajiri namba 7 barani Afrika, ndo anayemiliki hii timu. Ina ukwasi mkubwa sana kifedha, ndio maana ina jeuri ya kusajili wachezaji. Hivi karibuni imemsajili mchezaji kama Mendieta kutoka Amerika Kusini kwa dola za Kimarekani milioni 4. Ukizidisha kwa mbadilishano wa fedha wa Benki Kuu ya Tanzania shilingi 2551 na senti 40, ukichukua kwa kigezo hicho na senti 47 of course, utajikuta hapo inamaanisha ni zaidi ya shilingi bilioni 10 kwa za Kitanzania.
Ndio. Ndio. Ni fedha nyingi sana Bwana Ramadhani Mbwaduke.
Wanamnunua mchezaji mmoja tu Mamelodi, ndo wanakuja sasa kucheza na Yanga. Itakuwa ni jambo la kihistoria na wiki ya kuvutia katika siku hizo. Cha msingi ni kuona tu timu zetu zikijiandaa kwa ajili ya michezo.
Bwana Ramadhani Mbwaduke, kwa kumbukumbu zako, wewe ni mzee wa data, zishawahi kuingia timu mbili kama hivi?
Yeah. Tangu michuano hii iwe katika utaratibu wa hatua ya makundi, mimi sikumbuki. Haijawahi. Hii ni rekodi kwa Tanzania, haijawahi kutokea. Alafu rekodi yenyewe inanogeshwa na ukweli kwamba kwa msimu huu ndio taifa pekee lenye timu mbili katika hatua ya robo finali. Misimu mingine ishawahi kutokea, mataifa yale majanti kisoka makubwa makubwa, tunazungumzia Misri, wala haishangazi ukiyafuatilia kuna wakati wanaingiza Al Ahly na watani zao wa jadi Zamalek.
Ndio.
Taifa kama Morocco wala haishangazi kufuatilia na kuona kana kwamba kuna wakati wanaingiza Wydad Casablanca, Raja Casablanca. Ni kawaida mataifa makubwa makubwa. Esperance de Tunis na Etoile du Sahel ni kitu cha kawaida kule Tunisia. Lakini miaka ya nyuma huko unakuta kuna timu kama sasa hivi tunazungumzia CR Belouizdad kule Algeria, lakini unakuta ES Setif, kunakuwa na timu nyingine labda MC Alger au USM Alger.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ni kitu cha kawaida. Afrika Kusini unakuta labda kuna Orlando Pirates, Kaizer Chiefs. Lakini safari hii Hakuna taifa lingine barani Afrika isipokuwa hili taifa la Tanzania, hili hili linaloongoza.
La Mama Samia.
Yes, Madam President, Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan ndio pekee katika ramani ya Afrika.
Ndio.
Afrika kuna mashirikisho wanachama 54. Shirikisho moja tu linaloingiza timu mbili katika hatua robo finali ni shirikisho la soka Tanzania TFF chini ya Rais Wallace Karia na katibu wake Wilfred Kidao na mkurugenzi wa michezo tunazungumzia Oscar Mirambo, bwana mdogo kijana anayejua soka, ndiye yuko katika kurugenzi ya ufundi. Watu watasema mengi kuhusu TFF, lakini ukweli unabaki pale pale. Ndio shirikisho ambalo linaendana vyema na historia ya Tanzania katika miaka ya karibuni, kuwa na timu ambazo zipo robo finali mbili kwa wakati mmoja, kuwa na ligi kuu ambayo ni very competitive, ni shindanishi, kuwa na ligi ambayo ina attract, inavutia wawekezaji kwa sababu wanaona kuna uongozi thabiti, hao wakina Wallace Karia na katibu wake Wilfred Kidao na mamlaka nyingine za soka kwa ujumla, usimamizi mzuri wa bodi ya ligi chini ya mzee Mguto, klabu zenyewe zina uongozi imara.
Ndio.
Unapozungumzia Simba unazungumzia kina Try Again, unazungumzia kina Mangungu, ukienda Yanga unazungumzia kina Engineer Hersi Said, wanapata support kutoka kwa GSM kule, wanapata support kutoka kwa Rais wa heshima Mo Dewji.
Ndio.
Nenda Azam yenyewe chini ya Bakhresa Group of Companies, Azam na klabu nyingine kwa ujumla.
Ndio.
Kwa nini tusifurahi na kwa nini tusiseme wazi kama ilivyo katika uthibitisho kwamba hii ni rekodi inaenda kuwekwa? Tuna timu mbili katika robo fainali, halafu zinakuja kucheza na timu mbili kwa sasa kubwa barani Afrika. Al Ahly kwa viwango vya soka vya CAF ndio timu namba 1 kwa ubora hivi sasa barani Afrika, ina point 72.
Ndio.
Mamelodi ndio timu namba 4 kwa ubora barani Afrika, ina point 49. Zinakuja hapa Tanzania, zinakuja kwa Mkapa. Ni siku za kipekee hizo mbili, Ijumaa na Jumamosi saa 3 usiku kama ulivyotoka kueleza.
Bwana Ramadhani Mbwaduke unasema hii kuwa ni jambo la kihistoria kwa sababu halijawahi kutokea nyuma. Na ni kweli ni faraja kwa Tanzania. Nahitaji kujua Bwana Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data, ni kwamba tarehe 29 wanatangulia Simba Sports Club. Tarehe 30 Dar es Salaam Young Africans nao wanatua pale katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Kiufundi kabisa, kwa wale wanaotangulia kuna faida gani na hawa wanaosubiria kiujumla kuna faida gani na hasara gani?
Swali zuri. Swali zuri, lakini majibu yake sio ya kiufundi, ya kisaikolojia. Unajua, unapozungumza ufundi katika football tunazungumzia masuala ya 442, Yani ufundi unaendana na mbinu, yani mambo ya technique na masuala ya tactics.
Ndio, ndio. Ndio.
Sasa kwenye swala la siku hapo masuala ya techniques, masuala ya tactics hapo sio mahala pake, isipokuwa ni masuala ya kisaikolojia. Iko vipi?
Na Ramadhani Mbwaduke, kwenye saikolojia pia wewe sio mbaya, uko vizuri bwana.
Yeah. Uko sahihi, uko sahihi. Najitahidi inshallah. Sasa Ijumaa kuna faida na hasara yake kwa Simba kuanza kucheza wakati kesho yake wanacheza watani zao wa jadi.
Ndio.
Watani zao wa jadi Yanga, kuna faida na hasara yake kucheza wakati Simba washacheza Ijumaa, wao wanacheza Jumamosi. Iko hivi, faida kwa mfano, Simba inapokwenda kucheza Jumamosi, achana na masuala ya kiufundi kama unataka kueleza, achana na masuala ya kimbinu ambayo yote hayo yapo mikononi mwa benchi la ufundi chini ya mtaalam Abdel Haki bin Shik, kocha wa Simba.
Ndio. Hakika.
Lakini kisaikolojia ni kwamba wachezaji, benchi la ufundi lenyewe, viongozi, wanachama, mashabiki wa Simba, Watanzania kwa ujumla wanaofuatilia soka, Simba wanaona kana kwamba wanakwenda kuonyesha mfano sasa, kwa sababu wenzao wanacheza kesho yake, wanajiona wana deni. Sasa unafanyaje? Unatakiwa upate ushindi, tena ikibidi ushindi mnono, ili wakomeshe watani zako wa jadi wawe na mzigo mkubwa wa kukufikia ulichokifanya kesho yake. Si unanielewa vizuri?
Ndio.
Kwa maana kwamba kwanza upate ushindi, hilo ni jambo la kwanza. Lakini ushindi upi? Ushindi mnono, wala bao tatu basi hivi.
Hakika.
Ukipiga bao tatu kwa mdomo rahisi dhidi ya Al Ahly, umepiga bao zako tatu safi pale, maana yake kesho yake wewe unafuatilia Yanga, wewe mwana Simba au yeyote yule unafuatilia Yanga, ama matangazo mubashara kupitia Azam Media, Azam kupitia channel zake, unafuatilia ukiwa unajiandaa kwa daku, maana mechi saa 3.
Ndio. Ndio.
Kama ni kufuturu wewe umefunga ushafuturu, kwa Kwaresma ushafuturu, kama ni Ramadhan ushafuturu, kwa raha zako na maji yako na juisi unaangalia kupitia TV, ama uliobahatika uko karibu na uwanja wa Mkapa, kwa nini uwe nyuma?
Ndio.
Nenda uwanjani, nenda kashuhudie.
Kaisupport timu yako bwana.
Yes, unaanga hata kama sio yako, kwa maana ya ile unaishabikia, lakini kwa maana utaifa wa Tanzania wote ndio timu zetu hizi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo unakwenda kuangalia Yanga wakati tayari kibindoni mna mabao matatu mmewakandika Al Ahly, mnasubiri marudiano yatakayofanyika Ijumaa ya tarehe 5. Maana Ijumaa tarehe 5 timu zote hizi katika marudiano zitacheza Ijumaa ya tarehe 5.
Ndio.
Tarehe 6 zitacheza timu nyingine zile za TP Mazembe, ASEC, Esperance de Tunis, Petro Atletico.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo wakati mnaenda kuangalia nyinyi roho safi, roho kwatu nyinyi wa Simba kabisa kabisa.
Wenyewe kwambia umetua moyo hivi.
Si mna mabao matatu kibindoni, mnasubiri marudiano.
Ndio. Ndio.
Sasa inakuwa rahisi sasa kuwacheka, kuwashinikiza Yanga na wao walipize sasa kama wanaweza. Wapige tatu Mamelodi. Ndio.
Ndio.
Wawafunge kwanza, lakini kuwafunga walau tatu kama mlizofunga nyinyi Simba, pengine mmetangulia kushinda. Umeshaona? Kwa hiyo ina maana hii inaongeza msukumo kwa wachezaji kuona kana kwamba lazima tufanye kitu, tuwatege Yanga, tuwaulize maswali, tuwacheke kwa mechi yao dhidi ya Mamelodi.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo ni faida kwa sababu inaongeza ile hamasa binafsi. Tunasema intrinsic motivation, msukumo wa ndani kabisa kwamba ile kina Clatous Chota Chama, kina Pa Omar Jobe, kina Babacar Sarr, kina Shomari Kapombe, kina Mohamed Hussein Tshabalala, Ayub Lakred, Manula, whoever, yeyote anayepata nafasi ya kucheza kwa mipango kazi ya mwalimu Benchikha atajikuta ana wajibu wa kuhakikisha anaipa Simba ushindi ili mashabiki wao wapate cha kuwatania watani zao wa jadi.
Ndio. Ndio. Hakika. Ndio.
Hiyo ni upande chanya. Upande hasi, katika mwenendo huo wa kutaka kushinda huko huko ili kuwapa mzigo Yanga, hapo hapo inaweza ikawa sasa hii ni shinikizo, ni pressure mnajipa kiasi kwamba unaweza ukajikuta wachezaji wanashindwa kutekeleza mipango kazi ya mwalimu Abdelhak Benchikha kwa sababu tu ya pressure, shinikizo kwamba da bwana, hapa tusiposhinda hapa mashabiki wetu na sisi wenyewe tutachekwa sana na Yanga. Hapa piga ua mguu wa shingo, mguu wa roho, lazima tushinde.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Sasa ujue hamasa ikizidi sana, unaweza ukajikuta mipango kazi sasa yale ulitoka kuyasema ya ufundi, mbinu yanapotea katika kuexecute, kutekeleza mipango kazi ya mwalimu. Huu utakuwa ni upande hasi. Ni swala sasa la Simba kupitia benchi lao la ufundi kuelekea mechi ku strike the balance between the two, kuwa katikati kati ya hamasa na hisia za kutaka kuwakomesha watani zao wa jadi kwa kupata ushindi mnono.
Bwana Ramadhani Mbwaduke, tukiangalia hii ni jambo la kihistoria, timu mbili ni kama sikukuu, mimi nasema hivyo kwa sababu tunaipeleka kwanza Simba Sports Club, tunaisindikiza, inafuatia Dar es Salaam Young Africans. Unaambia nini mashabiki na wanachama wa timu hizi?
Jambo la kwanza hiyo unaosema ni kama sikukuu, uko sahihi kabisa, lakini inaweza ikawa ni kama kilio, kama msiba kwa sababu sikukuu itanoga zaidi endapo hizi timu zote zitapata matokeo chanya, zisifungwe tena, zisifungwe kwa idadi kubwa ya mabao.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mwenyezi Mungu aepushe.
Ndio.
Tunataraji zitapata ushindi na zipate ushindi mnono ili iwe sikukuu kama unavyosema.
Ndio. Ndio.
Na hilo litawezekana tu endapo Watanzania kwa pamoja tukaziunga mkono timu hizi kwa hali na mali. Ninaposema hivyo namaanisha kwa wengine, basi unaweza hata kwa dua, sala na maombi katika kipindi hiki cha Kwaresma, kipindi hiki cha Ramadhan, ili mwisho wa siku zipate matokeo chanya. Kwa kufanya hivyo, maana yake wachezaji wanaweza kaamka katika siku hiyo, Ijumaa kwa Simba, Jumamosi kwa Yanga, wakiwa timamu kimwili na kiakili. Matokeo yake waweze kupokea maelekezo sahihi kutoka kwa walimu wao. Abdelhak Benchikha wa Simba fundi, lakini na mtaalam tactical master Miguel Gamondi wa Yanga. Wakipokea mafunzo kwa usahihi, wakiwa na utimamu wa kimwili, maana yake watatekeleza mpango kazi wa kifiziko, wa kimwili ule wa mbio kwenda na kurudi kwa usahihi, kiakili ndo kama nilivyosema, kimbinu na kiufundi, ili mwisho wa siku wapate ushindi tunaohitaji, walete furaha kwa Watanzania, walete furaha kwa Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pia wajiweke katika mazingira mazuri ya kufanya vyema katika mechi za marudiano, kwa sababu imagine, fikiria tu, Yanga kampiga Mamelodi 3-0, Simba kampiga Ahly 3-0. Maana yake ni nini? Kwenye marudiano kazi itakuwa nyepesi kuliko wakitoka hapa Simba amepigwa 3-0, Yanga amepigwa 3-0. Nimetoa tu mfano. Matarajio ni kwamba zitafanya vizuri. Sasa lipi la kufanya kama umetoka kuuliza ili sherehe, ili sikukuu iwepo, ni kwamba tuendelee kuziunga mkono kwa hali na mali ili zifanye vizuri, halafu sikukuu inoge. Lakini ikiwa kinyume chake, kwa sababu tunazipenda sana hizi timu zetu, kwa sababu tunapenda sana taifa letu na kwa sababu zinatuwakilisha, maana yake ni kwamba matokeo yakiwa mabaya, inaweza ikawa msiba katika siku hizo mbili. Kwa hiyo ni sisi Watanzania na wachezaji watakaotuwakilisha kuamua hizo siku ziwe za sikukuu kama unavyosema Bwana Tuntu, au iwe kaji msiba fulani hivi kitakachosubiri tarehe 5 tukarekebishe mambo huko huko kwao, kwa sababu likitokea la kutokea mechi itakuwa haijaisha.
Ndio.
Hizi mechi ni dakika 180. Yaani mechi ya kwanza ni kama nusu kipindi, mechi ya pili ndio inaenda kumaliza mechi hizo. Kwa hiyo kwa matokeo yoyote yale yatakayotokea kwa Mkapa Ijumaa na Jumamosi, kwa maana tarehe 29 na tarehe 30, bado shughuli itakuwa haijaisha. Itaisha baada ya kuisha kwenye mechi za marudiano tarehe 5 zitakazofanyika Misri kwa maana Simba inapokwenda kucheza dhidi ya Ahly mechi ya marudiano, na kule Afrika Kusini ambapo Yanga wanakwenda kucheza mechi ya marudiano dhidi ya Mamelodi. Inawezekana. Tuombe, tusali, tuunge mkono na wao wachezaji watekeleze mipango kazi ya walimu. Pengine huwezi jua, Allahu yaalam, tukapata matokeo chanya, tukafurahi wa Tanzania.
Bwana Ramadhani Mbwaduke, umedadavua vizuri sana leo. Psychological ya football ndio ambayo leo ilikuwa inatambaa kweli kweli. Bwana Ramadhani Mbwaduke, naomba nikutakie siku njema kwa wakati huu.
Shukran jazilan. Asante sana.
Naam, huyo ni Bwana Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data.
Bwana, mimi nakuaga bwana tu.
Inshallah Mungu akutangulie bwana.
Haya, shukran, shukran.
Inshallah, inshallah. Naam, huyo ni Bwana Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data, akidadavua vizuri kabisa kuelekea kwenye mechi hizi za robo fainali. Mimi nawaambia Watanzania kiujumla, naziona mbali sana hizi timu zetu. Hapa naizungumzia Simba Sports Club na Dar es Salaam Young Africans. Kwa wakati huu sina la ziada, naomba nikutakie siku njema. Bye bye.